إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani takatifu ya kuwa yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili idhihiri juu ya dini zote, hata wakichukia washirikina. Aya hii kama tulivyoanza jana kuieleza na leo tunaendelea nayo, pindi Mwenyezi Mungu aliposema kuwa yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu, na tukabainiwa ya kuwa uongofu ni Qur'an, vile vile uongofu ni Uislamu na mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dini alhaq, na dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu, dini ambayo yadinu bihi alibad laysa fihi batilu, dini ambayo watu wanaifuata na wanamwabudu Mola ndani yake ambayo hakuna batil, kama walivyotueleza wanavyoni watukufu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa waliotueleza. Sasa kwa maudhui yetu ya leo kumalizia aya hii inasema ya kuwa dini hii itadhihiri juu ya dini zote. Dini hii itadhihiri juu ya dini zote. Na ndipo pale jana tulipoisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa dini hii itasambaa na itaingia kila mahali, lakini nyinyi muna haraka. Mwenye kitabu cha tafsir kinachoitwa Aljamiu li Ahkami Alquran, Al-Qurtubi, katika juzuu ya 18 ukurasa wa 86 anasema Mwenyezi Mungu aliposema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli, ili idhihiri juu ya dini zote, ili aidhihirishe dini hii juu ya dini nyingine zote, bilhujaj, aidhihirishe kwa hoja ambazo ni za msimamo na dalili ambazo ni za kuvunja kila ambalo lina jongo, kila ambalo ni la upotevu, kila ambalo ni la kufru, kila ambalo ni la ushirikina, hoja za kisawasawa. Wa min adh-dhuhur, na kutokana na kudhihiri kwa dini hii, alghalabatu bilyad. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa dini hii ushindi, kushinda kwa mkono, fil qitali, katika vita. Na haya yalibainika wazi wakati Waislamu waliposhinda na wataendelea kushinda, japokuwa ni kawaida ya vita, siku yako siku ya mwenzako. Ndipo pale walipoulizwa Waislamu wakasema alharbu sijalun, yani vita ni siku wewe upate siku upate. Na alipoulizwa Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake kuhusu je, katika vita nyinyi na Muhammad ni vipi? Akasema mara yuwatushinda na mara nyingine sisi twamshinda. Ndivyo ilivyo. Tunaona matokeo mengi ya ushindi katika Uislamu na tunaona baadhi ya sehemu Waislamu ambapo walipata tabu na wakauliwa wengi, kama mfano walivyopata tabu katika vita vya Uhud. Sasa basi, dini hii katika kudhihiri kwake tumeambiwa miongoni mwa kudhihiri kwake ni kudhihiri kwa mkono wakati wa vita, watu wakishinda. Walaisa almuradu, lakini siyo kusudio bidhuhuri, kwamba hii dini ipate ushindi na kudhihiri, alla yabqa dinun akhar, kwamba haitobakia dini nyingine. Haiendi hivyo, zitakuwako dini nyingine, lakini katika hizo dini zitakazobakia, bali almuradu, bali kusudio, yakunu ahli lislam, watakuwa Waislamu alina, ndiyo walio juu, ghalibina, ndiyo wenye kushinda. Hata haya tunayoyaona sasa, ambayo twaona kwamba kuna dola zina nguvu kushinda dola za Kiislamu, sio kwamba ati itaendelea hivyo tu. Kutakuja muda kutageuka mambo kama yalivyogeuka, Waislamu wakawa na nguvu, wakawa na nguvu mpaka yalipokuja matokeo kwa udhaifu ulioingia kwa Waislamu, wakaja wakadhoofika, wengine wakawa na nguvu, na mpaka leo kuna madaula ambayo yanazingatiwa yana nguvu, lakini siyo kwamba wataendelea na nguvu hizi, hawataendelea katu na nguvu hizi. Itakuja wakati Waislamu wawe ndio wengi, Waislamu wawe ndio wenye nguvu kila upande, kila sehemu. Na mwenye kitabu cha tafsir cha Muharrar al-Tafsir at-Tahrir wa Tanzil, ukurasa wa 20 na juzuu ya 27 ukurasa wa 192, Muhammad Tahir bin Ashur asema Mwenyezi Mungu kusema kwake kuwa yeye ndiye aliyetuma mtume, i'lamu ni kutujulisha sisi ametuma mtume ili dini hii ya haki ishinde dini nyingine. Basi anatujulisha sisi bi anna Allaha arada dhuhura hadha din, ya kuwa Mwenyezi Mungu Dini hii idhihiri juu ya dini nyingine, wantisharahu, na akataka kuenea kwake, kaila yatmaa, ili asijefanya tamaa. Nani? Kafiri. Nani? Mpinzani wa dini hii. Yoyote ambaye ni mpinzani wa dini hii, maneno yako wazi ya Mwenyezi Mungu, kaila yatmaa, ili asije kufanya tamaa. Kwa kauli nyingine, kaila yatmau, ili makafiri wote wasifanye tamaa, an yanalahu ma nala dina Isa, dini hii ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad au kipindi cha Mtume Muhammad haitopatikana yale ambayo yalipatikana wakati wa Isa alayhi salam, ya kuwa wakati wa Isa walidhoofishwa sana waumini waliokuwa wakati ule, na makafiri waliokuwa wakati ule waliwadhoofisha zaidi, na wakaona kwamba wao ndio ambao ni bora na wao ndio washindi. Lakini kwa Uislamu hapa anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasijefanya tamaa kwamba watayapata yale walioyafanya katika zama za Nabii Allah Isa alayhi salam, kutiwa dhiki watu wa Isa na kufanywa wanyonge, mpaka ikafika wakati daula zingine zilizokuwa kubwa kubwa ambazo zilikuwa zikimsikiliza Isa pia zikaingia katika tanassur. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetaka idhihiri dini hii ya Uislamu kushinda dini nyingine zote. Aliposema maneno haya, ulima, basi ndio kumejulikana anna amrahu, kwamba jambo lake huu Uislamu, kumejulikana kwamba jambo lake huu Uislamu la yazalu fi izdiyadi, hautoacha kubakia kuzidi na kuongezeka. Ela uwe wewe huna imani ya kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa unaamini anayoyasema Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye aliyemtuma mtume kwa dini ya haki ili ishinde dini nyingine zote, utaamini kuwa Mungu asema kweli, na maadamu amesema ili ishinde dini nyingine zote, dini hii itashinda dini nyingine zote na itaendelea kuzidi hata yatimma almuradu, mpaka lile kusudio litimie. Ndipo mwenye kitabu kinachojulikana kwa jina Khawatiru Qur'aniya ukurasa wa 406 naye akasema, huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, ndiye aliyemtuma mtume wake na dini ya haki. Hadha dinun mansurun, hii ni dini yenye kunusuriwa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ukitazama katika sehemu nyingine asema wala yansuranna Allah man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule mwenye kumnusuru yeye. Na kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, ni kuipa dini hii nguvu. Usimame na wanavyoni wa dini hii, usimame na wanafunzi wa dini hii, usimame na wanaofanya kazi kuiendeleza dini hii, usimame na wavumbuzi wanaovumbua mambo ambayo yanaleta faida ndani ya dini hii na ndani ya umma wa Kiislamu, usimame nao, kwa sababu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipa nusra. Kwa kuwa ni dini ameipa nusra, yeye Mwenyezi Mungu atawanusuru. Na tulitaja hadithi ya kwamba haitoacha dini hii kuwa au hautaacha umma huu Kuwa na kundi ambalo linaitwa Taifatun Mansura, kundi ambalo linapewa nusra na Mwenyezi Mungu. Kwa nini mbona wanapewa nusra na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wamesimama pale aliposimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasimamisha faradhi zilivyosimamishwa na wanazisimamisha sunna zilivyosimamishwa, wanazinusuru. Kwa hivyo pamoja na kuwa wao wameitwa Taifatun Mansura, lakini angalia maneno ya Mtume. Mtume asema la yadhurruhum man khadhalahum, hatowadhuru mwenye kuwadharau. Na hapa pia ni dalili ya kwamba wewe wakati ukisimama na dini ya Mwenyezi Mungu, kisha mwingine asimame dhidi yako, huyo hawezi kukudhuru hata akikudharau, liannaka mansur, kwa sababu wewe unanusuriwa binasri dinillah, kwa kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema ya kuwa hii ni dini yenye kunusuriwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wasayadhhar, na itaendelea kudhihiri, ala al-adyani, kwa dini nyingine, kulliha, zote, wayantasiru, na itapata nusra, ala almanahiji al-ukhra, kushinda manhaji nyingine. Watu watakuja na manhaji zao, waone hizi kwamba hizi ndizo manhaji safaa tuzifuate, na wengine waje na nyingine, na wengine waje na nyingine. Maadamu manhaji zinakwenda na kinyume na Uislamu, zinakwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazitoweza kushinda manhaji ambazo ni manhaji za kisawasawa alizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itakuwa na njia ya kisawasawa na mwelekeo wa kisawasawa ambao hautopata udhaifu wala hautopata unyonge. Fasare, asema huyu bwana, basi fanya haraka, bil indhimami, ujiunge, fanya bidii ujiunge, tahta liwaihi, chini ya bendera yake, chini ya bendera hii ya Uislamu. Jiunge na bendera hii ya Uislamu ili uingie katika kundi la watu waliopewa nusra, hata takuna min alfaizin, uje uwe ni katika wale waliofaulu. Qurtubi atuambia maneno mengine naye akishirikiana na mwenye tafsiri al-Munir fi al-aqidati wash-shari'ati wal-manhaj. Qurtubi ni kitabu, ni volume ya 18 ukurasa wa 186, na huyu mwenye tafsiri al-Munir ni kitabu juzuu ya 28 ukurasa wa 166. Wasema maneno haya, wa minal idhhar, na miongoni mwa kudhihiri dini hii, yani kuwa juu kushinda dini nyingine, alla yabqa dini, ni kwamba haitobakia dini siwal Islam, isipokuwa ya Uislamu, fi akhiri zaman, katika akhiri zaman kutakuwa hakuna dini yenye kutambulika isipokuwa dini ya Uislamu, na hakutakuwa yenye kutajwa zaidi na yenye kuenea zaidi isipokuwa dini ya Uislamu. Hata nyingine zikiweko zitakuwa ni kama jina tu liko. Hilo ni la kwanza. Qala Mujahid, asema Mujahid, dhalika, hilo la kuwa kutakuja zama kuwe hakuna dini isipokuwa dini ya Uislamu, idha nazala Isa alayhi salam, wakati akiteremka Nabiyullahi Isa alayhi salam, lam yakun fil ard Hakutakuwepo katika ardhi dini illa dinu lislam, isipokuwa dini ya Uislamu. Yani haya mengine itakuwa ni kama majina tu, lakini dini iliyosambaa, dini yenye watu, dini yenye utendakazi, dini iliyotambulika na viumbe ni dini ya Uislamu. Maneno ya Mujahid. Kwa maneno haya Abu Huraira radhiyallahu anhu katika neno hili hili la Mwenyezi Mungu liyudhhirahu ala dini kulli, ili Mwenyezi Mungu aipe ushindi dini hii kushinda dini nyingine zozote, asema bikhuruji Isa, hilo litakuwa kwa kutoka Isa alayhi salam. Tunajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha Nabii Allah Isa, lakini atamrejesha. Sasa ili dini izidi kudhihiri pia baadaye kusitambulike nyingine, ni kule kwa kudhihiri au kutokea Nabii Allah Isa. Wa hinaidhin, na wakati huo, la yabqa kafirun illa aslama, hatobakia kafiri isipokuwa ataslimu. Wa fi hadith, na katika hadithi jaa fi sahihi Muslim, iliyokuja katika sahihi Muslim kwa nambari ya kwanza iliyokuja imekuja hadithi nambari 155, ikaja tena mara ya pili hadithi katika sahihi Muslim nambari 243. Vile vile Bukhari hadithi hii naye kwake ameitaja ikija kwa nambari 2222. Inasema Abu Huraira anasema ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la yanzilanna ibnu Maryam, atakuja teremka mwana wa Maryam ambaye ni Isa alayhi salam, ambaye wenzetu wanamuita Yesu. Atakuja teremka mwana wa Maryam hakaman adla, akiwa ni hakimu, yani mtawala mwenye kutia uadilifu, yani analeta hukumu za kisawasawa, yani zile hukumu zilizopo za Bwana Mtume anazipeleka vile vile, hakaman adla. Fayuksiranna as-saliba, atavunja misalaba. Akija akiteremka ataivunja misalaba ambayo wenzetu wanaamini ya kuwa yeye aliuawa akatungikwa katika msalaba, wanaamini hivyo. Sasa hadithi ya Mtume inatuambia, hadithi ambayo ni sahihi, haina wasiwasi, akija basi atavunja misalaba. Wala yaktulanna alkhinzira, na ataua nguruwe. Wala yad'anna aljizya, na ataondosha kodi. Wala tutrakanna alfalas, na wataachwa na kuachiliwa vijana wa ngamia, yani wale ngamia ambao wameinukia, ambao ni bora, watu watakuwa hawana haja nao. Fala yusa alaiha, hakuna atakayekimbilia mali hayo ya ngamia, kila mmoja atakuwa hana haja nao. Wala yadhhabanna ashahna, na wakati huo atakapoteremka Isa, chuki itaondoka, watu kuchukiana bure bure itakuwa hakuna. Watabaghudh, chuki itaondoka na kuchukiana kutaondoka. Watahasud, na uhasidi pia nao Utaondoka. Wala yud'awanna ila almal, na watu wataitwa kuja kupewa mali. Fala yakbaluhu ahadun, hakuna atakayekubali, hakuna atakayeyakubali. Ni zama zitakuja ambazo zinakuja kuonyesha ile ziada ya kudhihiri Uislamu dhidi ya dini nyingine. Akiteremka, kwanza la kulifanya ni kuivunja misalaba. Limadha? Mbona avunja misalaba? Ili wale wanaodai kuwa sisi ni wafuasi wa Isa alayhi salam na wanadai kwamba hiki ni kitu cha uthibitisho ya kuwa Isa amebeba damu za ametoa damu yake kwa sababu ya kuwaokoa wengine. Hili alilifanya makusudi ili iwadhihirikie kwamba Isa hakubaliani nalo. Sasa ni kwamba nyinyi hayo mnayoyafanya sio, ndio maana kwa kuvunja. Lao ingelikuwa ni kitu cha sawa angelikikubali, lakini atavunja ili awafahamishe wale wanaodai kuwa wafuasi wake kwamba hili silo, na nyinyi hebu acheni hayo. Ikiwa kweli wafuasi wangu, basi acheni msalaba mnifuate mimi. Moja hii. Na wale ambao watafahamu ule usawa, basi watageuka waache mambo ya misalaba na waje waifuate dini ya sawa. Na hiyo ni moja kati ya dalili za ziada kuonyesha kudhihiri dini hii dhidi ya dini nyingine au juu ya dini nyingine. Kisha ukiangalia tena, wala yaktulanna alkhinzira, atakuja ua nguruwe, ambapo wengi wanakula na wanadai kwamba ni kitu cha sawa, lakini kwa kuwa Nabii Allah Isa alayhi salam amekuja, akija ni kufuata yale yale yalokuweko katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khinziru najisun, na nguruwe ni nani? Najis. Leo watu ikiwa wanafanya kuwa ni chakula, wanakula najis. Sasa Isa alayhi salam aja kuziondoa hizi na kuwaua hawa ili kuwaonyesha kuwa hiki si kitu cha kuliwa na hiki ni kitu kichafu. Wale ambao wataelewa wataweza geuka wamfuate Nabiullahi Isa kwa lile ambalo analiendeleza, nayo ni kuendeleza kupanuka dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondosha jizya. Kisha asema kutakuja achwa kabisa ngamia, na Mtume akizungumzia kitu ambacho wakati ule kilikuwa kikifahamika kuwa ni mali makubwa katika wanyama, ngamia ni mali makubwa. Na ndipo pale utaona hata katika hadithi imekuja wakizungumziwa masahaba ya kuwa la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun lak min umri na'am, lau Mwenyezi Mungu ataongoza kupitia kwako wewe Ali bin Abi Talib mtu mmoja ni bora kwako wewe kuliko ngamia mwekundu. Kuwapa picha ya zama zile kile kitu kilivyokuwa na thamani, na mpaka leo ngamia hajakosa thamani. Mtume amemtaja kule na Mwenyezi Mungu akamtaja, ni kuonyesha dalili kwamba mnyama huyu anayo thamani. Lakini itakuja zama watu waone ngamia hana mwenyewe, au apewe ngamia awe hana haja naye.
Ina maana na zama hizo mali pia yatakuwa ni mengi na watu watakuwa hawana haja na mali. Kisha fala yusaa ilaiha alaiha, hakuna ambaye atashughulikia kufuatia mali hayo ya ngawira. Wala yadhhabanna, na itaondoka. Na ukitaka waweza kusema wala yudhhibanna, na ataondosha. Wala yadhhabanna shamna, na chuki itaondoka, ambao ni ugonjwa unaotusumbua. Chuki bila ya mpango, chuki bila ya sababu, tukawa tunachukiana, pengine hata twaweza kuwa twasali safu moja au tuko karia moja, tukawa tunachukiana. Na leo ndivyo ilivyo. Mara nyingi utakuta wale ambao wako katika shughuli za upande mmoja, chuki hufanyiana wao kwa wao. Upate madereva chuki baina yao wao kwa wao, wanafanyiana chuki. Upate wanabiashara wao kwa wao, wakawafanyiana chuki. Ije ifike mpaka kupatikane walimu wao kwa wao wawe hufanyiana chuki. Ni jambo la hatari, ni jambo ambalo lafaa liepukwe. Sasa katika mambo mazuri yatakayopatikana zama hizo ni kwamba chuki itaondoka na matukivu ya bure yataondoka. Na husema wazi mara nyingine mtu, mimi simpendi fulani. Aweza kusema katika hadhara ya watu, fulani simpendi. Basi watu wawe wabishi pia wamuulize, kwa nini humpendi? Roho yangu tu haimpendi. Ni tabu iliyokushukia, roho yako tu haimpendi. Kwa nini? Basi isonye roho yako, ikemee roho yako. Ikiwa ndio imekutuma usimpende tu fulani, zungumza na moyo wako, zungumza na roho yako, ikemee roho yako, irudi nyuma, sije ukashukia kitu pasina sababu. Kisha watahasud, na uhasidi utakuja potea pia, utakuja potea. Ndio jana tukazungumza kwa kuwa wengi waliokuwa mahasidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Makureishi, kabila lake, watu wake, lakini ilikuwa kuna sababu ya ule uhasidi, ukafiri. Na je, Waislamu kwa Waislamu kufanyiana uhasidi uko kila mahali. Ukija kwa Waislamu utasikia malalamiko, ukienda kwa dini nyingine pia utasikia malalamiko. Ni ugonjwa ambao unachoma vibaya, ni kama mfano wa moto unachoma kuni, ukikosa kuni hujichoma wenyewe. Na ukitaka kujua moto hujichoma wenyewe ni pale kuni zinapomalizika ukazima, ni kwamba umejiasha wenyewe ukajimaliza. Na mwanadamu naye sasa akosapo kuhusudu nje, huja akahusudu ndani. Amkosapo wa kumuhusudu, huja akajimaliza yeye. Wala yudawanna ila almal, na watu zama hizo wataitwa katika mali. Fala yakbaluhu ahadun, hatuikubali hiyo mali mtu yoyote. Leo zama tulizo nazo, twenda mbio kuyatafuta, tuko tayari kuua, tuko tayari kunyang'anya, Tuko tayari kufanya lolote bora tupate mali. Sivyo ilivyo dini, wala dini haipati nguvu kwa mali ya kunyang'anya au mali ya kuua au mali ya kufanyia mtu ila. La, muumini wa kisawasawa ni yule anayetafuta tonge lake la halali, jasho lake, hiki ndiko kitamsaidia. Sasa kwa kudhihiri dini wakati huo, na watu watakuwa wanafuata miondoko, itakuja wakati mtu aitwe kupewa mali aseme ahsanta bwana, sina haja na mali yako. Ni kama yale tuliyoeleza jana, kwa kuwa dini hii kusambaa kwake mtu ataweza kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, haogopi kengine isipokuwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa mbwa mwitu asije akala wanyama wake au mbuzi wake. Tukataja kuwa ni moja ambalo ni picha ya kudhihiri Uislamu, kwa kuwa kutakuwa na amani, hakuna kutau tariq. Miji itapata amani kwa kuenea Uislamu. Sasa basi, ikiwa tuambiwa hilo litatokea kwa kuwa dini nyingine zitafifia zote, utadhihiri Uislamu kwa kuteremka Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa ateremka baada ya kuwa alipandishwa. Ilikuwaje mpaka akapandishwa? Ni Qur'ani inatueleza maneno kama haya. Wa qawlihim, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, na neno lao wao hao Wanasara na hao Mayahudi, wa qawlihim, na neno lao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Isa mwana wa Maryam, Rasulullah, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wama kataluhu, wala wao hawakumuua, wama salabuhu, wala wao hawakumsulubu, walakin, lakini shubbiha lahum, walifafanishiwa. Mwenyezi Mungu alileta taswira ya sura za Musa kuziweka kwa mmoja kati ya waliokuwako pale, walifananishiwa. Shubbiha lahum, wakawa wenye kuchanganyikiwa. Wa innal ladhina, na hakika wale ambao ikhtalafu fihi, wametofautiana kuhusu Isa alayhi salam. Ona, pamoja na kwamba wao wasema katalna Isa, tumemuua Isa, lakini wao kwa wao walitofautiana. Mwenyezi Mungu azungumza wazi kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini wao walitofautiana wenyewe kuhusu hili, waliolisema kwamba Isa tumemuua. Minhum, kuna miongoni mwao waliosema kwamba tumemuua, kama katika kundi ambalo limejulikana kwa kauli hiyo, wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin, wako katika shaka, minhu, kuhusu huyo Isa, wametofautiana wakiwa katika shaka. Wa humu nasara, nao ni wanasara ndio wenye shaka kuhusu hili la kuuawa nani? Isa. Wao wamesema tumemuua, lakini wao wao wamerudi wakiwa katika shaka. La fi shakkin minhu. Qala ba'dhum, walisema baadhi yao, katalnahu, tumemuua. Waqala, na wakasema, man ayana raf'ahu, wale ambao waloona akipandishwa. Man ayana raf'ahu, waloona akipandishwa Nabii Allahi Isa ila samaa ma qatalnahu, wakasema hatukumuua. Kwa hivyo kauli ngapi? Mbili. Mwenyezi Mungu asema kweli, wa innal ladhina ikhtalafu fi, hakika wale waliotofautiana kuhusu yeye Isa alayhi salam, la fi shakkin minhu, wako katika shaka. Sababu kumepatikana kundi moja lasema tumemuua, kwapatikana na kundi lingine lasema hatukumuua. Waqila, na kumesemwa ikhtilafu bainahum, ikhtilafu iliyopatikana baina yao ni kundi la Kinasara linalojulikana kwa jina An-Nasturiya. Kundi hili la Nasturia qalu, wasema suliba Isa, Isa alisulubiwa min jihati Nasuta, upande wa mji wa Nasuta, la min jihati Lahuta, sio upande wa mji wa Lahuta. Nasturia hawa wasema kuwa Isa alisulubiwa. Almalkaniya, kundi jingine ni Malkaniya. Qalu, hawa walisema waqaa alqatlu, kilitokea kifo, wasalbu, na kusulubiwa, ala almasih bilkamal Nasuta wal Lahuta. Hili jambo lilitokea Nasuta na Lahuta. Sasa pia ni tofauti, hawa wasema ni Nasuta sio Lahuta. Hawa wengine Almalkania wasema ni sehemu zote Nasuta na Lahuta. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, wako katika shaka. Aya zaendelea kusema ma lahum bihi min ilm, wao kuhusu Isa na kuhusu tokeo hili hawana ujuzi nalo, illa ittibaa dhann, isipokuwa ni maneno ya kufuata dhana tu, illa ittibaa dhann. Wama qataluhu yaqina, wala hawakumuua kwa yaqini. Yani Mwenyezi Mungu atuyakinishia kitambo alipotwambia wama kataluhu, sisi waumini tunaamini moja kwa moja, wama salabuhu, tunaamini moja kwa moja kuwa hawakumsulubu, lakini aja kututilia nguvu na kutumakinisha zaidi. Mwenyezi Mungu asema wama kataluhu yaqina, wala hawakumuua kwa yaqini. Yani na wewe ikae na kukita katika akili yako kwamba madai yanayotolewa kwamba wao walimuua, hili halikupatikana. Bal rafa'ahu Allah, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha ilaihi, kwake, yani alimpandisha mbinguni. Wa kana Allahu azizan hakima, Mwenyezi Mungu kwa hili amekuwa ni mshindi tena hakimu. Hawezi kushindwa na watu ati watu wamemringiza Isa atake kumuua ashindwe kumnusuru. Ndio akasema azizan hakima, ni azizi mshindi, hakiman hakimu mwenye hikma. Wa in min ahli alkitab, Mwenyezi Mungu sasa atuambia, na hakika katika na kutakuwa katika ahli alkitab, hakika kutakuwa katika ahli alkitab, illa la yu'minanna bihi, illa la yu'minanna bihi, isipokuwa watamuamini Isa na watakubali Uislamu kabla mautihi, kabla ya mtu yoyote katika ahli kitabu hajafa. Hao wote wanaodai ya kuwa Isa ni mwana wa Mungu watakuja muamini kabla hawajafa kuwa ni mtume wa Mungu. Ndio maana ya maneno haya, illa la yu'minanna bihi, Isipokuwa watamwamini kabla mautihi, kabla ya kufa kwake huyu anayedai kuwa Isa ni mwana wa Mungu, bali si mtume. Itabadilika kabla ya kifo chake, si kifo cha Isa, kifo cha huyu ahli kitab. Kabla hajafa ataamini kuwa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa yauma alqiyama, na siku ya Kiyama, yakunu alaihim shahida, Nabii Allah Isa atakuwa juu yao ni shahidi. Shahidi wa vipi? Shahidi ya kuwa nyinyi mulinifanya mimi ni Mungu, na Mungu nathibitisha kwamba mimi sikuwaambia hivi, wala mimi si Mungu, mimi ni mtume wa Mungu. Hawa walikwenda kinyume. Usisahau aya iliyouliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, kutakuwaje kesho yaumul qiyama tukileta kila umma na shahidi wake, yani kila mtume atakuwa ni shahidi wa umma wake. Wajina bika, na tukulete wewe Muhammad, ala haulai shahida, kwa hawa kuwa wewe ndiye shahidi. Kwa hivyo hapa twaambiwa wazi, wa yaumal qiyama, na siku ya Kiyama, Nabiullahi Isa yakunu alaihim shahida, atakuwa juu yao ni mwenye kuwatolea ushuhuda kwamba hawa walinifanya mimi Mungu, Mungu nashuhudia kwamba hawa walileta kufuru. Na kwa wale wema atawatolea ushuhuda mwema. Hii ni Suratul Nisa kuanzia aya ya 20, aya ya 157 hadi ya 159. Qurtubi asema neno hili la Mwenyezi Mungu kusema na katika ahlul kitab watakuja muamini Nabii Allah Isa kabla ya huyu ahlul kitab au kila ahlul kitab kabla ya kufa kwake. Sikiliza maneno ya maajabu ambayo yaja. Kauli ya kwanza ya Ibn Abbas asema pamoja na Al-Hasan na Mujahid na Ikrima wanasema al-maana, maana ya aya hii ni kwamba la yu'minanna bil Masih, watamwamini Masihi ambaye ni Isa alayhi salam kabla mautihi. Neno hili kabla mautihi, ay alkitabi, huyu mtu ambaye ni ahlul kitabi kabla ya kufa kwake. Falhaul ula, ha iliyoko ya kwanza katika hii aya, la yu'minanna bihi, hiyo hii ya kwanza, ha ya kwanza aidu ila Isa, inarudi kwa Isa kwamba watamuamini yeye Isa. Wathania, na ha ya pili, kabla mauti, hiyo hii ya pili ambayo ni ha dhalika, hiyo alkitabi ya huyu ahlul kitab. Wadhalika, na hilo ni kwamba annahu laysa ahadun min ahli alkitabi alyahudi au nasara, ambaye ni Myahudi au Nasara, illa wa yu'minu bi Isa alayhi salam, isipokuwa atamwamini Isa alayhi salam idha ayana almalak, wakati akimuona malakul maut. Kumbe hii ndiyo hali inayowafikia wanapofikiwa na sakaratul maut, amekuja malakul maut, aamini kuwa Isa si Mungu, Isa ni mtume. Allahu akbar! Na imani hii haifai tena. Malakul maut ashakuja, wewe ndiyo waamini. Tunajua tauba kuwa haikubaliwi wakati siku jua likitoka huku likichomozea huku. Tauba haikubaliwi wakati Uko katika gharghara, wewe uko katika sakaratul maut, malakul maut amekujia, ukitubia ukiamini haina faida yoyote. Sasa Ibn Abbas pamoja na wenzake hawa, pamoja na Hasan al-Hasan, pamoja na Mujahid, pamoja na Ikrima, wanatuambia huja kuamini wao wanapofikiwa na malakul mauti amekuja kuchukua roho, kwamba Isa ni nani? Ni mtume. Illa la yu'minanna bihi idha ayana almalaka walakinahu imanun la yanfa, lakini hiyo ni imani isiyokuwa na manufaa, haina faida yoyote. Liannahu, kwa sababu hiyo imanun ni iman inda alyas, wakati wa kukata tamaa. Ushakata tamaa na maisha, ushaona kwamba sasa hakuna tena kuishi na mauti ndiyo haya yamefika, wasema kwamba nimeamini kuwa Isa ni mtume. Ni kama vile tu yule ambaye ameishi katika maisha yake hafanyi mema mpaka ameayana almauta, ameainisha kwamba mauti ndiyo haya yananifikia, sema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Hakuna tena time hiyo. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Ikiwa huyu wa kutoa ameambiwa maneno haya na huyu ambaye amefikiwa na sakaratul mauti ndiyo amwamini Isa kuwa ni mtume, hakuna faida yoyote. Na hii inamaanisha nini? Ikiwa hapa amefikiwa na sakaratul maut ndiyo aamini kuwa Isa ni mtume, pia anarudi kuamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atarudi pale pale, la nufarriqu baina ahadi rusuli, hatutofautishi hatutenganishi baina yoyote kati ya mitume yake. Kwa hivyo tumwamini Isa na huyu Muhammad tulokuwa tukimpinga pia tukubali kuwa ni mtume. Haina faida wakati huu. Ni vyema lau watageuka kwa haraka kabla hayajatokea haya, kabla mambo haya hayajatokea. Wanasema wanavyoni, wa hina talabusi bihali lmaut, na wakati anapochanganyikiwa na hali ya mauti, falyahudi yuqirru bidhalika, Myahudi atakiri hilo, fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, biannahu rasulullah, kuwa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanasraniyu, na mnasara, yuqirru, atakubali, biannahu kana rasulullah, kuwa yeye Isa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali si mwana wa Mwenyezi Mungu. Kila anapokufa, ya lait ingekuwa mmoja wao awaambie, jamani, hali ndiyo hii, nawaambia mimi niliyoyaona hapa, nina yaona kuwa Isa ni mtume, Isa si Mungu. Wangegeuka wengi kwa matokeo, lakini mapitisho ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mtu akifikia katika hali hii hakuna tena nafasi ya imani wala hakuna tena tauba. Kwa kumalizia, je, huyu Nabiullah Isa akiteremka ili hii dini izidi kudhihiri, atakaa muda gani? Ikhtilafu imetokea katika hili fi mukthi, katika kukaa kwake Nabiullahi Isa atakaa muda gani katika ardhi ya Mwenyezi Mungu? Baada ya kuteremka kumetofautiana mbele ya wanavyoni au katika kuzifahamu hadithi kwa kauli tatu au kwa mapote matatu. Kuna kauli inayosema annahu yamkuthu 40 sana, Kuwa Nabii Allah Isa atakaa miaka 40. Kauli ya pili ikasema annahu sayamkuthu 7 sinina, kwa Nabii Allah Isa atakaa miaka 7. Kundi la tatu likawa na tawassut, likawa kati ya maelezo haya, wakasema sayamkuthu 40, Nabii Allah Isa atakaa miaka 40. Wa amma sanawati sab', ama hii miaka 7 iliyosemwa na kundi lingine ni kwamba hiya sanawat, ni miaka ambayo hadhihi almudda, katika muda huu allati sayabqa fihi almahdi, hiyo miaka 7 ni katika ile miaka ambayo Mahdi naye atakuwa yuko. Tunajua sisi Waislamu katika itikadi yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Mahdi yuko, tazaliwa na ataregesha umma katika, atang'ang'ania kuregesha umma katika uadilifu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zama hizo zitakuwa ni katika akhir zaman ambazo ataongoza umma kuonyesha ile idhari ya Uislamu, kupigana na maadui, kupigana na Mayahudi. Sasa katika zama hizo ikibakia miaka yake mfano wa miaka 7 katika maisha yake, Nabii Allah Isa ndiyo atakuwa ameteremka na watakuwa wanapambana pamoja ili kuudhihirisha Uislamu zaidi na kupambana na Mayahudi na kila anayesimama dhidi ya Uislamu. Baada ya miaka 7 Mahdi atakufa. Sasa miaka itakayobakia 33 ataendelea kuishi Nabii Allah Isa alayhi salam. Hili ndilo la mwisho ambalo tulikuwa tunataka kulieleza kuhusu kuteremka kwake na kudhihiri dini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyopokea Abu Huraira kuwa hii dini kudhihiri na mpaka kuonyesha kuwa hakuna dini ambayo itakuwa tajika na itakuweko wakati huo isipokuwa ya Uislamu ni kwa kuteremka Isa alayhi salam na kufanya yale ambayo tumeyataja katika kuvunja misalaba na mengineyo. Hapa ndio tutakomea. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie dini hii kama alivyotuambia ni yenye kudhihiri, atupe nguvu ya kuidhihirisha kama ambavyo yeye mwenyewe ataka kuidhihirisha, na tujalie sisi ni waliochangia kudhihiri kwa dini yake tukufu. Ikiwa kuna swali